Alafu tutaendelea na somo letu. Tasoma maelezo yaliyowekwa hapa. Mwanadamu si mali yake mwenyewe. Hana haki kutumia mamlaka yake kulingana na matakwa ya msukumo wa mwili wake ambao haujaongoka. Mwili una mambo yake. Huna mamlaka ya kuishi unavyofikiri mpaka upate mwongozo wa Mungu. Anataka uishi, utendeje katika jambo fulani, na mwongozo wa kujua tunapaswa kutenda nini uko ndani ya Biblia na roho ya unabii. Wangapi hawajui roho ya unabii ni kitu gani? Wangapi wanajua? Wangapi wanajua fungu linaloonyesha kwamba kanisa la siku za mwisho litakuwa na roho ya unabii? Wangapi wanalijua ndani ya Biblia? Moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo Mungu anataka uishi, ule nini, unywe nini, uvaeje. Unashauriwa kufanya shughuli zipi? Ziko shughuli zinazopendekezwa na Mungu. Mna habari? Kwa hiyo mwanadamu si hajimiliki, yuko mmiliki. Yeye ni mali ya Mungu kwa uumbaji na kwa ukombozi. Mwanadamu analazimika kuishi kiakili, kimwili na kiroho jinsi Mungu anavyoelekeza. Sasa hapo ndipo tunapofika mahali ambapo maelekezo hayo tutayatoa wapi? Ni kwenye Biblia na roho ya nini? Hukubaliani na vitabu viwili hivi, unakubali kimoja, kingine una mashaka nacho, utaasi kanisa. Yaani hata ufanyeje utaliacha kanisa. Hakuna namna nyingine, utaasi. Utang'ang'ana kwamba wewe una msimamo fulani, huamini vitu fulani, ila mwisho wake utaliacha kanisa. Na ukiliacha kanisa umepona. Tunatakiwa mambo haya kuyafundisha kwa mara kwa mara ndani ya kanisa, kwa sababu waongofu wapya wanakuja kila wakati. Unaweza ukawalaumu watu kwa nini hawafanyi hivi, lakini kumbe wameongoka mwaka jana. Hawajui kwamba roho ya nabii ni kitu gani. Na wazee wa kanisa hawafundishi, mchungaji hafundishi, na wanaona mtu fulani tu ndiye anayesema maneno fulani. Yako mambo ambayo tunatakiwa kuyarudia mara kwa mara kwa sababu wageni wanaingia kila siku. Mwanadamu yeye hajimiliki. Ni sawa na mfugo, haujimiliki. Mwenye mfugo ana mamlaka ya kuufanyia chochote bila kuhoji, na ukileta mahojiano huo mfugo unauawa. Mwenye kuku ana mamlaka na kuku, Akitaka kutoa manyoya yake matano, kuku hawezi kugoma. Akitaka kula mayai yote, kuku asiatamia hata moja, ana mamlaka. Akitaka amulishe chakula fulani, kuku hawezi kuhoji unaniletea chakula gani? Anacholetewa ndicho anachokula. Hali kadhalika ndivyo Mungu anavyotaka tuishi, kwa sababu hatujimiliki, na lazima tuulize sana, Mungu nataka nifanye nini? Ninywe nini? Nivae nini? Nifanye shughuli zipi? Hapo unatambua kwamba wewe ni kiumbe wa Mungu, halafu umekombolewa. Leo tutajifunza jambo fulani. Mwanadamu hajui thamani yake. Hilo ndio somo la leo. Mwanadamu hajui thamani yake. Unajua watu wengine wanachukuliwa kufanya vitu vya ajabu. Mwaka 85 walimkamata mzungu kule Kigoma, na nilikuwa nimepita sehemu hiyo, akakamata na serikali. Ana limbwa lake, analeta wasichana, limbwa linawapanda na wanalipwa hela. Yeye anashangaa mechi inavyoendelea pale, na msichana yuko tayari, mradi anapewa donge. Mwaka 85 mwanadamu anafika mahali hajijui thamani yake. Mtu mwingine anajiuza tu kwa shilingi 100,000, ndio thamani yake. Anajiuza shilingi 100,000 ndio bei yake, na anaweza kafanyiwa vyovyote vile, ndio bei yake. Hivi unajijua thamani yako? Hebu leo naomba Mungu atusaidie tulisikilize hili somo. Wale wasomaji walio na Biblia wasome Ayubu 28 fungu la 13 mpaka 17. Naomba mmoja asome kwa sauti. Ujaribu kufikiria Biblia inavyothaminisha maisha yako, uhai wako.
Inasema mwanadamu ajui thamani yake,
Mwanadamu hajui thamani.
wala haionekani katika nchi ya walio hai.
Yaani hakuna kitu duniani ambacho kinaweza kikapatikana kikathaminishwa na bei ya binadamu. Binti, umewahi kusikia maneno haya? Wewe ulikuwa unafikiri kwa mfano wetu tukikuuza bei halali unafikiri ni kama shilingi ngapi? Milioni 10. Wewe unafikiri unaweza kufikia milioni ngapi?
Kwangu mimi hakuna awezaye kuweza thamani yangu.
Sikiliza Biblia inavyosema. Endelea kusoma.
Vilindi vyasema haimo ndani yangu.
Vilindi vya bahari kuna manyangumi, kuna samaki wote waliomo mle, kuna lulu zimo mle. Lakini ukichukua samaki wote waliopo hapa duniani na lulu zote, hawawezi kununua binadamu. Bahari inasema mimi sina bei ya kumnunua binadamu. Endelea.
Na bahari yasema haiko kwangu. 15. Haipatikani kwa dhahabu
Chukua dhahabu zote za duniani, haziwezi kumnunua binadamu.
Amina. Wala fedha haitapimwa iwe thamani yake.
Benki zote za dunia zirundike hapa madola, mayuro, manini, bado mji wote huu ujae manoti, hauwezi kununua binadamu. Endelea mpaka 17.
16 inasema haiwezi kutiwa thamani kwa dhahabu ya Ofiri, wala kwa shoamu ya thamani nyingi, wala kwa yakuti samawi. 17. Dhahabu na vioo haviwezi kulinganishwa nayo, wala kubadili kwake hakutakuwa kwa vyombo vya dhahabu safi.
Ujaribu kujitathmini maisha ambayo unaishi na thamani yake. Maisha ninayoishi na thamani vinalingana? Mwanadamu alipojiuza mikononi mwa Ibilisi ili kumkomboa. Mnaelewa kukomboa? Kukomboa, neno kukomboa, nani haelewi neno kukomboa? Ili kumtoa pale alipojiuza. Alijiuza bila kujua thamani yake. Haikupatikana mbinguni popote. Maana shetani alisema sasa huyu ni mali yangu. Huyu ni mali yangu nakufa naye. Sio umesema utaniua eh? Na mimi huyu ni wa kwangu. Amefuata sera zangu. Kwa hiyo nakufa naye. Ili kumtoa, kumrudisha kwa fadhila za Mungu, kumrudisha kwa kibali tena cha Mungu. Sikia. Amesoma Luka, fungua Luka 15
Ndio.
fungu la 3 mpaka la 7.
Luka 15:3 mpaka 7 anasema, akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akapotewa na mmoja wapo, asiwaacha wale 99 nyikani, aende kumtafuta yule aliyepotea hata muone? 5. Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. 6. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kupata kondoo wangu aliyepotea. 7. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Mfano huu ukisoma katika kile kitabu cha Mifano, anaposema kondoo 99 liwaache, malimwengu, masayari yaliyoko angani hayana idadi na hesabu ya binadamu, ambayo unaweza ukasema sayari zile ziko trilioni trilioni, huwezi ukasema. Mwandishi mmoja, iko Biblia moja inatoa ufafanuzi uumbaji wa Mungu. Anasema ukitaka kujua masayari aliyoyaumba huku ambayo yana watu, chukua mchanga wote wa duniani urundike mahali pamoja, alafu uanze yani unahesabu mchanga, urundike mchanga wote wa pwani ya Hindi, Indian Ocean, Atlantic, Pacific, Arctic, Mediterranean. Kusanya mchanga wote uweke mahali fulani, anza kuhesabu punje moja moja.
Ndio madunia aliyoyaumba Mungu.
Amina.
Natumia lugha ya kueleweka. Ndio madunia yako kule, na yale hayakuasi. Shetani alipopita kule kama umeme, anadanganya hapa, yote yalimkataa, ndipo akafaulu kwa binadamu. Na alipofaulu kwa Adamu, akadai umiliki wa dunia hii, ndio mmiliki. Hata Biblia inasema Mungu wa dunia hii anadai ndiye mwenye dunia, na kama Mungu anataka kumwangamiza basi na dunia hii siwepo. Sasa ili kumrudisha mwanadamu aliyejiuza kwa kumwasi Mungu, hapo ndipo uelewe kwamba mafundisho ya makanisa ya Jumapili hayajaelewa maana ya sheria ya Mungu. Kuikosea sheria ya Mungu hakuna namna ya mbadala, ni kifo. Yaani Mungu hawezi kufanya kinginecho, ni kifo. Ili huyu asife aliyemkosea Mungu, inabidi ukombozi ufanyike kwa mtu mwenye sheria hiyo, ndiye aliye na uwezo wa kumnusuru. Na ndio maana ilibidi Yesu mwenyewe sasa aache malimwengu yote yanayompigia magoti, yanamwimbia. Malaika huko wanamwimbia usiku na mchana, wanaposema mtakatifu mtakatifu, kwenye kiti chake cha enzi akiwepo pale. Ilibidi Mungu afanye kazi isiyoweza kufasiriwa na binadamu, na mpaka leo hatutaelewa mpaka tutakapofika kule, na tutajifunza sayansi hiyo milele zote na hatutamaliza hiyo milele. Haishi na kuelewa kwa nini Mungu alijiondoa kwenye utukufu kuja kumtafuta binadamu. Itatuchukua milele zote. Na ndio maana Wafilipi 2 fungu la 5 mpaka la 8 anasema iweni na nia. Hebu soma
Filipi 2:5-8 anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
5 mpaka 8.
8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Waliosoma kesha la asubuhi mnakumbuka eh? Ubongo wetu umeharibiwa na dhambi, hatuelewi. Ndio maana hatubadiliki kumpenda Mungu na hatutaki tukubaliane na Mungu anachotaka. Mungu anajaribu kututoa, kuturudisha, ili tunapotoka huko sasa aturejeshe kwenye umilele. Tunamgomea, tunabisha. Hebu tusome wale ambao hawakuwa na kesha wasikilize kwa maneno haya. Leo Februari ngapi?
28.
Februari 28. Mwenyezi Mungu. Na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani, ha? Alikuja katika shepu ambayo havutii, maana watu wangeshawishika na appearance yake. Alikuja katika shepu ambayo ni ya kawaida sana, na hilo liko katika Isaya 53 fungu la 2. Takribani miaka 2000 iliyopita Sauti ya muhimu sana ilisikika mbinguni kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Tazama naja. Huyo Mungu aliyeumba binadamu. Lakini anapokuja hawamfahamu. Ndio mwenye sayari. Sauti kutoka mbinguni ikisema, sasa nakuja. Dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliowekea tayari, uliniwekea tayari. Tazama naja katika gombo la chuo, nimeandikwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Katika maneno haya kumetangazwa utimilifu wa kusudi ambalo lilikuwa limefichwa tangu nyakati za milele. Kristo alikuwa anakaribia kutembelea dunia yetu na kufanyika mwili. Anasema, mwili uliniwekea tayari. Laiti kama angetokea na utukufu ule ambao ulikuwa wake pamoja na Baba kabla ya ulimwengu wako, tusingeweza kustahimili nuru ya uwepo wake, ili kwamba tuweze kuona bila kuangamizwa. Udhihirisho wa utukufu wake ulifunikwa. Kwa hiyo alikuja hapa akiwa binadamu tu, alikuja hapa akiwa Mungu. Na wauliza swali, aliuacha uungu mbinguni, alikuja kama binadamu au alikuja akiwa Mungu na binadamu? Halo, wangapi wanasema uungu aliuacha mbinguni? Wanaosema alikuja mwenyewe akiwa Mungu, alikuja hapa duniani. Wangapi wanajua hiyo? Mashaka matu. Nataka niwaangalie rafiki zangu. Wangapi wanajua alikuja akiwa Mungu na akiwa binadamu wakati huo huo? Maana yake aliuchukua mwili wa kibinadamu, aliufunika uungu usionekane. Mashetani ndio waliokuwa wanajua. Umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu, tunakujua. Mashetani. Binadamu anasema mtoto wa Yosefu. Kwa hiyo alikuja 2 in 1. Ukimwangalia ni mtu kabisa, lakini ndani yake uungu umefunikwa na mwili wa kibinadamu. Ndipo amfikie mwanadamu aliyeanguka, amtoe kule shimoni. Maana angekuja na utukufu asingemtoa kule shimoni. Ilibidi aje kama mtu, ndipo azaliwe kama binadamu anavyozaliwa. Aanze na maisha pale alipoanzia binadamu mpaka naanguka. Jaribu la kwanza la binadamu aanze nalo. Unajua jaribu la kwanza la binadamu lililomwangusha ni kula. Na ndilo linaenda kufunga historia ya dunia. Wapenda kula hawaendi mbinguni. Ujihoji sana, unaenda mbinguni au umeahirisha? Adamu aliangushwa kwa kula, na jaribu la kwanza la Yesu alilojaribiwa, wewe ni mwana wa Mungu unateseka na njaa, badilisha mawe haya yawe mkate. Ha? Unajua, ukitaka kujua binadamu akili zake, ukitaka kujua huyu ni mtu ana akili timamu, umwangalie kwenye chakula. Unaweza kumuona na heshima zake kwenye chakula, unajua huyu zimo au ni mgonjwa. Na alianzia pale pale. Kwa hiyo pale alipoangukia Adamu, pale pale akaleta ushindi kwa niaba yetu. Na majaribu yote ambayo alipitia sawa sawa na sisi katika mambo yote. Wasichana walikuwa wanamfuata fuata, pamoja na kwamba alikuwa Alikuwa havutii sana, lakini walikuwa wanamfuata. Unajua wasichana wanapenda watu maarufu maarufu, hata kama sio mzuri sana, lakini ni maarufu. Wasichana wanapenda. Ndivyo walivyoumbwa wanawe wenyewe. Wanaume wanapenda sura, lakini wasichana wanapenda umaarufu. Mchezaji matata, penda umaarufu. Kwa hiyo Yesu, kitendo cha watu kumfuata kwa wingi na wasichana humo humo walikuwa wanasema angenichumbia huyu, kumbe hakuja kuchumbia watu, alijaribiwa. Kwa hiyo alikuja akiwa Mungu, hakutumia uungu wake kuishi. Alitumia ubinadamu tu ili apitie uchungu wote wa binadamu, halafu awe fidia, alipe mwanadamu aachwe huru. Ndio maana aliishi bila dhambi yoyote. Ilibidi sasa alipe anguko la binadamu la mshahara wa dhambi ni mauti, afe. Kwa kuwa ni Mungu, ana uwezo wa kutoa uhai na kuutoa tena, aliurudisha tena, lakini alionja mauti kwa ajili yetu. Hebu soma katika Waebrania sura ya pili. Soma Waebrania sura ya pili fungu la 8 mpaka 10.
Ndio.
Hebu soma.
Waebrania 2:8-10 inasema, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake, kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake. 9. Ila twaona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti, amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aonje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Kwa ajili ya baadhi.
Kwa kila mtu.
Kwa hiyo adhabu ya wanadamu wote iliwekwa juu yake. Kwa wale wanaomkubali, alishakufa, hupaswi kufa. Gharama ya maisha yako ni mbingu yote ilishuka kuja kumtafuta binadamu. Hata angekuwa mmoja aliyekosa. Mbingu yote, ukisema mbingu yote, maana masayari yote yanashikiliwa na Yesu. Si mnajua Biblia inasema hivi? Uhai wote, mito inayotiririka, chakula tunachokula ni kwa sababu ya Yesu. Lakini alijidhiri kana kwamba siye muumbaji, ndiye mfalme aliyenunua maisha yetu. Hiyo ndiyo bei ya maisha yetu. Hailinganishi na malaika yeyote mkuu. Gabriel asingeweza kuja kulipa fidia. Ilibidi mtoa sheria ndiye aje ili sheria ya Mungu iridhike. Ilibidi mtoa sheria mwenyewe ndiye ajitoe muhanga kufa kwa ajili ya wakosaji. Na ndio maana tumekusanyika hapa kwa sababu ya Yesu. Sasa isiwe kukusanyika hapa kwa sababu ya burudani ya kusikia nyimbo, no. Uelewe thamani yako na kwamba wewe umeamua kuhama na Yesu au wewe ni hapa. Inabidi ujitathmini. Gharama aliyoipa ni kubwa, na wote ambao hawaithamini ile gharama aliyoipa watailipa wenyewe. Sasa Biblia inaeleza kwamba ni kitisho mtu kuangukia kwenye mikono ya Mungu Mwenye haki anapokwenda kumhukumu binadamu inatisha. Iko kwenye Waebrania, inatisha. Yaani mwanadamu atakapoikosa mbingu inatisha. Adhabu itakayomwangukia inatisha, maana ameidharau damu ya Yesu iliyomwagika, ameikataa. Hakutaka kumilikiwa na yule aliyemkomboa, alikataa. Alitaka kujiongoza mwenyewe kulingana na tamaa za mwili wake, alikataa. Ndio maana anasema mwili. Ngoja tumalize sasa, usikilize bei yetu. Petro ya kwanza 1:18 na 19.
Petro ya kwanza 1:18 na 19 inasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Tuna mienendo tulioirithi kwa wazazi wetu eh? Mimi babangu nakwambia ana hasira, amenilandisha. Hey. Sasa huo mwenendo Mungu alikuja kukomboa kwa damu, damu isiyoharibika. Damu ya Yesu inaoza? Mungu anaoza? Damu inayoishi milele. Unajua tukifika mbinguni, Yesu peke yake katika Utatu Mtakatifu ataonekana kama binadamu, lakini Baba, Roho Mtakatifu watabaki vile vile. Lakini utukufu ule wa binadamu unaotisha, hapa patakuwa na nuru inayotisha walipomchoma mkuki. Nuru itakuwa inawaka, na humu akifanya hivi ni nuru inayotisha. Wewe fikiria tu anapokuja watu wanaomba milima iwasage kuliko kumuona. Yaani unakimbia mlima ukupitie kuliko kumuona anapotisha. Anapokaribia tu dunia yote inaanza kutetemeka, milima inabomoka. Unafikiri ni wa mchezo? Na tunaenda kufanana naye tunaokubali habari hii.
Amina.
Heshima gani tuliyopewa? Alafu tunajithaminisha kwa vitu vyao, tunajiuza kwa vitu vyao. Unajua watu tunajiuza kwa vitu ambavyo ni vya aibu. Kimwanamume kimoja tu kinakusumbua. Takununulia furniture. Unataka sofa, utaenda kuchagua pale. Wewe bei yako ni sofa. Ni kujidhalilisha. Jana niliwasimulia mwanaume aliyejiuza kwa mwanamke. Sasa hivi sijui amekufa, sijui, maana niambia amepooza, nikasema ha, ya kwake. Alijirahisisha kujikabidhi mikononi mwa mwanamke na anaenda kumuua. Kwani tusijikabidhi kwa Yesu ambaye anatupa uzima wa milele? Unajua wako watu ambao wanasema kwamba kama mbinguni hakuna kuku roast basi sio kuzuri. Hamjawahi kuwasikia? Kama hakuna samaki zilizobanikwa mbinguni hakufai. Yaani thamani yako ni kuku iliyorostiwa. Au ukifikiria kuku, kuku anakula vyura, nyoka, mijusi, mavi, majenje mnahitaji, mende. Wewe unaenda kuvila vyote na unajilinganisha na kuku. Mimi nasikitika.
Hiyo ndio thamani yako. Jamani, fikiria, utaikosa mbingu kwa lipi? Nenda ujifikirie. Unajua tunafanya mzaha na maisha yetu yanakoma ghafla, na hatujui maisha yetu yatakomaje, lakini tumethamini vitu vya hovyo. Mbingu inatungojea, na kuikosa mbingu ni jehanamu. Hakuna pa katikati. Tumenunuliwa na anakuja mwanaume kuchukua kanisa lake. Mbingu yote, utukufu wa baba yake utashuka naye kumchukua mwanadamu. Baba yake na malaika wote mbinguni kutakuwa kimya, hakuna malaika atakayebaki kule. Anakuja binadamu aliyenunuliwa kwa damu ya Yesu, na hatutafika mbinguni moja kwa moja kutoka hapa tu, tutapitia sayari zote ndio tuingie ikulu.
Amina. Amina.
Ana uwezo wa kutuchukua sekunde moja tukaingia kule, ana uwezo, lakini ndani ya siku 6 ni kuvinjari. Yaani hebu fikiria, ndani ya siku 6 umevinjari matrilioni ya sayari na umesalimiana nao na wote. Ndio hawa walienda kuwachukua. Jamani, poleni jamani. Alafu ukose mbingu, unatafuta nini? Kama huna mpango serious, if you are not serious, hauko makini, unatafuta nini humu? Huna mpango wa kwenda mbinguni, unatafuta nini humu? Jamani, si tuamue. Mimi naomba Iyela tuamue. Mungu tusaidie na atubariki. Mimi mwenyewe napambana pamoja nanyi. Msije mkafikiri nimeshafika. Mapambano. Wakati mwingine ninaamka na usiku na Mungu wangu, nihubiri watu waende mbinguni, mimi motoni. Nihurumie. Kwa hiyo sio akasema mwenzetu Mwakalinga amemaliza safari. Hapana, ndio mwanzo, lakini ni pambano mpaka mwisho. Na wanaosema nilikuwa sijajifikiria safari kwanza, sasa ninaiona inabidi nianze safari. Hebu nione mikono yao. Basi tunaenda kumwomba Mungu wetu atupatie nguvu, maana ni hasara damu yake ikipotea bila mimi kuweko mbinguni.
Mtakatifu, mtakatifu, Baba milele, muumbaji wa mbingu na nchi, tunakushukuru Bwana kwa upendo wako na rehema zako zilizokuu. Asante Bwana kwa kutupatia nafasi hii kuja kulisikiliza neno lako takatifu jinsi lilivyo. Tunaamini kabisa limetoka mikononi mwako jinsi lilivyo kwa ajili ya kuponya mioyo yetu na kuirekebisha mienendo yetu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wote huo ni upendo na neema pekee ambao Bwana inazidi kututafuta sisi tulio wenye dhambi wadhaifu. Lakini wakati huu watu wako wamepiga magoti, ni ishara kwamba wamesalimisha kila kitu miguuni pako Bwana. Lengo kubwa ni kuja mbele zako kwa ajili ya kujisogeza mbele zako, kwa ajili ya kujitoa mioyo yao. Baba, tunakusihi. Tumejigundua kwamba thamani yetu ni kubwa, ambao hata vitu vyote vya ulimwengu huu hakuna thamani ya kutununua, na ilishindikana kabisa, bali damu yako uliyomwaga msalabani ndio ilitosha kabisa kwa ajili ya kutukomboa sisi tulio wenye dhambi. Kwa kuwa Bwana tumeshalielewa, tunakusihi tengeneza upendo mkubwa katika maisha yetu, Ili Bwana tusiweze kuvutwa na vitu vyote vya dunia hii, bali tukaweze kusogea katika miguu yako Bwana, tukaweze kuwa salama. Baba, nakabidhi mkutano wote huu Bwana, ukaweze kusikia kila mmoja maombi yake anapojisalimisha kwa namna fulani, kwa namna nyingine, Bwana ukaweze kumpokea jinsi alivyo. Wakati huu Bwana tunakuja, lakini kuna mtumishi wako ambaye umetumia kama kipaza sauti Baba, naye ukambariki na ukamsaidie, ili siku nyingine Bwana akaweze kutupatia maneno ya uzima kama haya. Kila mmoja wetu anapoondoka mahali hapa akaweze kubarikiwa na akaweze kutembea sasa na mapenzi yako Bwana. Asante Bwana kwa kuwa umesikia maombi yetu na unaendelea kuwa pamoja nasi na unaendelea kutuhurumia na kututengeneza kila itwapo leo. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.